Yes, kama ilivyo ada, it's another beautiful day. Mtazamaji wa Umela Media, tumekutana hapa lengo ni kujuzana kubwa zaidi kwenye uwanda wa burudani Tanzania. Mara baada ya kumefanyika promotion ya muda mrefu sana kutoka kwa msanii wa muziki wa hip hop Tanzania anafahamika kwa jina la Roma Mkatoliki, The Rhymes of Magic Attraction, ambaye kwa sasa amejichimbia pale Marekani na hatimaye sasa Roma amekuja kutoa wimbo ambao unaitwa Tupeni Chetu, moja kati ya wimbo ambao Roma amewashtua watu wengi kutokana na namna ambavyo amebadilika. Roma kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho amewashtua, ameimba wimbo ambao ndani yake kuna vionjo vya amapiano, alafu akaweka mistari ya hip hop, huku ngoma yake ikiwa inaitwa Tupeni Chetu, kwa maana kwamba anazungumzia masuala mazima ya bandari ambayo kwa hivi sasa ndio ana take over sana nchini Tanzania, kuhusiana na masuala ya mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na ile ya Dubai Emirates. Unaona bana, kwa maana ya ile kampuni ya DP World. Ndo kitu ambacho kinakuwa kinazungumzwa sana. Yapo maneno mengi kwamba wengine wakisema bandari inauzwa, wengine wakisema bandari inabinafsishwa, wengine wakisema bandari mkataba wake ni wa milele, huku serikali wao wakisema mkataba huo uko fiti, hakuna tatizo, wananchi jipangeni, mle shangwe na vigeregere kwa ajili ya manufaa ya taifa. Sasa kutokana na mpishano huo kwenye misimamo kati ya serikali na viongozi baadhi wa vyama vya upinzani na hata wananchi, kutokana na mgawanyiko ulio katikati, Roma yeye akaja na mistari au wimbo unaoitwa Tupeni Chetu, akimaanisha kwamba kama ni kweli imeuzwa basi tupeni chetu, tugawane, tukalewe kama inawezekana, kila mmoja achukue cha kwake, basi wananchi wakanywe hizo fedha pombe kwenye klabu, angalau waweze kupunguza hata mawazo, kwa sababu mambo ni mengi, halafu muda nao unaonekana kuwa mchache. Roma the Magic of Rhymes Attraction ameeleza kwa ukubwa zaidi kwamba maslahi ya nchi ni muhimu zaidi yakazingatiwa, na ni kwamba Roma amekuwa akizungumza kwenye nyakati tofauti tofauti katika masuala mazima ya kisiasa, na ndio kitu ambacho kimefanya mpaka hii leo akafahamika zaidi na watu wakamjua Roma Mkatoliki kupitia muziki. Kwa hiyo unaweza ukapita kwenye akaunti ya Roma ukaweza ukausikiliza wimbo au ukataka pia kudownload kwenye maduka ya kidijitali kwenye tovuti tofauti tofauti zinazohusika kusambaza muziki, hali kadhalika maduka ya kidijitali kwa maana ya Boomplay, Audiomack na kwingine kwingine, hata YouTube. Basi utakutana na huo wimbo wa Roma unaoitwa Tupeni Chetu, uone ni namna gani jamaa ameamua kuflow na amapiano. Watu walishtuka tu kumuona Fid Q na Chino Wanaman wanaimba mapiano, watu wakasema Fid Q na mapiano wapi na wapi. Roma sasa na yeye amekuja na hiyo inaitwa Tupeni Chetu.